Are you following Jesus? Yesu alijua watu waliokoka, lakini aliwapatia amri, kama mnanipenda. Usome Kiswahili, Matthew 16.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Amen. We are talking about following Jesus. Amen. Carrying the cross and following Jesus. Watu wengi tuliokoka, but you are not following Jesus. Ukifuata mtu unakuwaga unaaminiana na yeye na unakaa kama yeye. Mtu anafuata mtu, hatufai kushida tukijua vile anatuambia ama anampenda. Tunafaa tuone matendo. Kuona Yesu si kusema uko kwake. Waesanichorea mpaka kwangu lakini hujaikuja. Many people, they have the profile of Jesus. Wanatuambia lakini they never follow Jesus. They know him, they know the story of Jesus, they know where he come from, they know, they recognize the performance miracle, but they never follow him. Hivi ndivyo kanisa ya sasa tumekuwa watumwa. Na wakati unaona barabara ya msalaba inakuja, ndio Yesu anatuletea turudi pamoja. Wale wanamuona walipotezwa njia, wakapotezwa na watu waliowaamini, wakapotezwa bila kujua, wakapotezwa na bio uria unyendete no mũhaka akue mũtharaba wakwa. Ule ananipenda lazima abebe msalaba, lazima anifuate, na akinifuata si lazima abiwa, atanijua na ataniona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifuata Yesu, you don't need a lot of examine. You don't need a lot of the test. The conscience, the feelings, the Spirit of God will become your referee. If you know you are following Jesus, utaacha kuomba na hasira. Utaacha kuomba vibaya. Utaacha kuombea watu vibaya. Utaacha kuombea watu wamekutusia vibaya. Utaanza kuambia Mungu, hii wakati nikoboe haraka. Haleluya. Juu hata uombe vibaya na uko kwa barabara yake, hautaona ubaya. Kile utafanya ni delay. Juu Mungu pia anafanya, anataka aliyo na roho safi ili amuone. Rudieni njia ya msalaba. Kubalieni mtoke kwa njia ya watu. Rudieni kwa njia ya msalaba haki. How can tell you, waisaniambia umebeba msalaba na umebeba watu pande hii ingine. Yesu amesema mubebe msalaba wangu. Ama umebeba watu kijiji mzima. Utabeba ni nini itakuwa ji? Juu hapa tunaambiwa ili mjulikane nyinyi mnanifuata, ni lazima muonekane mumebeba msalaba wangu. I'm not talking to take the cross in your neck. You carry it. When you carry something, people will know you have carrying it. Right now, watu hawaoni kama umebeba Yesu, lakini wanajua unaongea mambo ya Yesu. Msalaba inafaa ikuchugulie na barabara ile unapita inafaa ijulikane watu wa Mungu. Mwaigire mukutharaba thĩ nĩkĩ? Hapa Yesu anasema John 13:36. Inasema aje?
Kitabu cha Yohana 13 mstari wa 36. Simioni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
God bless you. Huyu ni Simon alifuata Yesu mara nyingi. Wakati Yesu alimwambia mimi natoka, Petro alikuwa anataka, juu amemfuata sana, anatamani kukufa. Ama? Kwa hivyo Wakristo wale wanataka kukufa kama Petro. Shida imekukula unasema afadhali nikufe. Petro aliambiwa it is not time to die. Unakwenda wapi? Wakati huo ni Yesu anako karibu kwenda. Lakini alitupea msalaba tubebe. Na akatuambia edeni mkachangamane na wale wabaya na mkae kama wafuasi wangu, ili hawa wakiwauliza nyinyi ni nani, wanawaona ndani yangu, wanatamani kunifuata. Do you have any secret admirer of Jesus? So that people they admire to follow Jesus in you. Do you have any secret admirer? Una siri ya kutamaniwa ya Kristo.
Kuna watu wanaona siri ndani yako wakubali, waweza kukutamani wewe ili waseme Kristo aliyo ndani ya huyu, ngoja tuende. You must have a secret admirer of Jesus Christ.
Yohana 12 mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo.
Twaweza tumikia kanisa yetu, lakini hatutumikii Kristo. Lakini sheria yetu tumepewa haiongei mambo ya dini, inasema tutumikie Kristo na tumfuate. We follow Jesus. Naye tukimfuata, Baba aliyo mbinguni ataona wafuasi. Yesu alipotukufia na tukamfuata, we have a dialogue. Follow me and I will tell my Father you are my follower. Come on, follow me, Jesus. And I tell my Father God that you are my follower. Do you know you can tell pastor about your problem, but you are not following Jesus? And that is why you are accusing pastors' church to another church. Why? Because you are telling pastor your problem and you are not recognized by Jesus. Mkataba wetu ile tunasemaga Yesu ni Bwana ni moja tu. Tulifuata Yesu na ndio tunaiba Yesu kwetu ni rafiki. Come on. Tuko na mkataba hapa John 12:26. Inyuĩ mwĩtĩkĩtie Yesu, tafadhali nyinyi mumeamini Yesu Kristo, msitoke mwanze kuamini watu. Nisikizeni. Hata hapa niinue mikono mtendeo miujiza. Uko na mkataba na Yesu. John 12:26 nasema wako na mkataba na nyinyi mtakaye nifuata, sikiliza, ni tabia baba yetu ya kwamba nyinyi, siturudie, nyinyi ni wafua. Hata pastor akose kukuabiria, hata pastor akatae kukubariki, hata akatae watu wa kulaani, Yesu kama muko na rafiki na yeye ataambia baba yangu, huyu ni mfuasi wangu kamili. Bwana apewe sifa. Amen. Sema nina mkataba wa mimi na Yesu Kristo. Amen. Ndio mkiokoka tunawaletaga mbele ya Yesu. Tunamwambia rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Naomba kusamehewa. Na siku ya leo toa jina langu kwenye kitabu ya hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu ya uzima. Nimekukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakufuata sasa na hata milele. Hiyo ni mkataba. Hiyo ndio tunamwapishaga ili muwe na mkuwe na nini? Lakini watu wengi kanisani hawana mkataba, wanafuata yeye. Twende hiyo kanisa leo wanapeana maji ya holy water. Twende kanisani leo kuna meza ya Bwana. Twende kanisani leo wanapeana vitambaa. Twende kanisani pastor leo anatabiria watu.
Of John chapter 12:26, it says, "Whoever serves me must follow me, and where I am."
Hapa must, that a must is a word of command. It's a word of command. Must is a word. Hapa ni Mungu analazima must. Tunasema whoever serve me must follow me. And where I am, my servant also will be. So vile unaona ninasimama hivi na ninatumikia Mungu. Unaona kama vile mnaona movie, malaika na watu wote. Ndio mnasikiaga wakati mwingine pastor anasema huku ni kuzito sana, malaika shuka. Juu wananiangalia because the Bible say at whoever serve me must follow me, and where I am, my servant also will be there. Are you together? My Father will honor. Eh? Will honor? Will honor?
The one who serves
Will honor?
The one who serves.
The one who serve. Because today you come to church, that is why you never get honorable glory. Uliogopa watu vile wanasema, ukatoka kwa njia ya msalaba, ukaingia kwa njia ya watu. We unaonaga Mungu, unaonaga Kristo, lakini hauendagi kwake. The grace of honorable haitokanagi through laying the hands. Come on. The grace of honorable, wacha ya kujiita ya Mungu, unapata ya kwamba unaenda mahali hata hauna kitu shuleni ama mahali unaambia please nitakuongelesha. Oh, mama fulani, sawa tunajua wewe huwezi kosa. Hiyo si favor, is the glory of honorable. Watu wanakuona, wanakurespect, wanakuona ukiingia uko na honor power. Why? God, mtu wote anafanyaga kazi kwake na kwa barabara yake anamuliliziaga the honor things. You never struggle. Hata watu wakikusema na huku nyuma huwaga wanaogopa wewe. Why? Ndani yako si kukuogopa, sorry, hawakuogopagi, huwaga hata wakikuongea wanakuheshimu. Why? Whoever serve me, my Father will. Sema sana, whoever my Father. Nani leo angetaka apate honorable? I'm not talking about favor. Favor is a cosmetology things. Favor is something that you be led by somebody. But honoring is a certain glorious respect. Whatever you say, people will respect you. Your children, your husband, your wife, your colleagues, your comrade will respect you. Why? When you serve, because you never take any reward, God. Na ule ambaye hayuko naye na anajua daily hafanyagi kazi ya Mungu na hafuati ili ajionyeshane, unafaa uambie Bwana akubariki upate honoring power. When you follow Jesus, we will get five things. One, we will get comfort. Wakati tumefuata Yesu, haukuagi, hata kama huna, haukuagi disturbed. Hata kama uko na pressure, kuna internal comfort. Hata kama hukuli unashiba, kuna hiyo ndio kitu ya kwanza Kristo anapeaga. Semeni internal comfort. Self-confession is the internal therapy. Spiritual internal therapy. Rudi nyuma na umejua ukweli. Ni kujilazimisha, unajilazimisha wokovu. Hufai kujilazimisha wokovu ama kukaa kwa Mungu, unafaa ufuro kwa Yesu. Listen, wokovu ulikufia na ukamwagikiwa damu. Haufai kulazimishia, unafaa iko na breakthrough. Salvation has breakthrough for those who believe sincere in the blood of Jesus. But if you are pushing, you are struggling, angalia njia zako kule ulirudia nyuma. Uende kwa mchungaji wako na usijifiche. Ule anakuchunga, mwambie nasikia ni kama mahali. Kama ni mzuri atakwambia rudia nyuma yangu. Yesu mrekebishe, muinue tena. John 1:12 inasema, nyinyi watoto wadogo hata mkirudi nyuma Baba yetu anatusamehea tena. Waraka wa kwanza wa barua ya Petro, waraka wa kwanza ya Yohana inasema ya kwamba watoto wangu wadogo, imagine hata kama umeokoka miaka 20, Kristo anakuambia watoto wangu wadogo, enda, usikubali kuobey deliverance. Deliverance is not salvation. Salvation is come to follow Jesus. Are you together? Deliverance is somebody possessed with evil spirit. I believe you're not possessed. You have backslided. There is a difference kuobey a backslider and somebody who is possessed. Kutenda dhambi na kurudi nyuma, you don't need deliverance. You need confession. Are you together?
Hiyo ndio kurudia njia ya msalaba. Tunaongeleshana? Na ninaona wengi mko hapa mnafanyiwa deliverance, lakini deliverance haiwezi kukuponya, itaendelea kukudamage. Itakudamage na itakupea uchungu. Ukifanyiwa ukombozi na ni dhambi ulitenda, unapataga uchungu wa moyo, unakasirikaga na unaongezaga pepo ndani yako. You add more tabia. Hebu angalia kama ulianguka kwa kukula mayai, ama ukose kuconfess ulikula mayai, sasa utakuwa ukikula watoto. Unaacha kukula mayai, unakuwa na tabia ingine ya kukula watoto. Kwa hivyo unakuwa na pepo kubwa kuliko hiyo. Lakini ukiconfess, waraka wa kwanza wa Yohana inasema aje?
Kitabu waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo,
Sikiliza, imagine hata kama umeokoka 20 years, 40 years, ukirudi nyuma na ujue surely you are guilty. Mungu hakuhitaji mtu mzima, anakuambiaga mtoto wangu mdogo, hata ukitenda dhambi. Turudie.
waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Aha.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristu mwenye haki.
Aha. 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 God bless you. Na kama ukitenda dhambi, don't live with the sin without repentance and confession. Who does not repent and do not confess, a sin is like a cancer in your body. Unrepented sins is like a cancer, a wounded internal wound. Kwa hivyo ndio unaona Wakristo wanakufa pole pole. Wewe fanana na wale wengine. Na ujue kuna watu walio na bahati, wazazi wao wanawaombeaga. Wewe unaombewa na nani? Wewe ni kulaaniwa, umetenda dhambi, una shida na dhambi. Kazi yako hutendi kuconfess na kutubu, una shida kanisa za deliverance. You will die and you will perish. Come back to Jesus. Hata ukikosa deliverance, Jesus will deliver without using any hand of anybody. Hebu nisikilizeni. Ukiwa kwa njia ya Yesu, atakuokoa bila kutumia mkono wa mtu. Come to Jesus, come back to Jesus. Akuondolee uchungu. Ulitenda tu dhambi kidogo, kuongea maneno ya watu, hasira zikajaa ndani yako, umeishi na uchungu. Uchungu umekuletea uadui, ama si kweli? Si uadui ni dhambi? Unajua tukiongea mambo ya dhambi mnadhania ni usherati, wizi. Hata uadui ni dhambi. Uadui, unapata mtu ana uadui, ghadhabu, hasira, fitina. Unafitini mtu, unanyamaza, umeacha, umechoma, umenyamaza. Let me tell you, utakuwa ndani ya kanisa, utakuwa katikati ya watu, lakini utaoza pole pole. Na Yesu ukiondoka atareplace mtu hapo hapo. Ndio anapeana time. Lakini ukirudia tu, when you follow Jesus, we will have what we call comfort. Dhambi zinanyang'anya mtu comfort. Unapata, ukitaka kujua mtu ametenda dhambi, hata kwa nyumba, alafu anakuwa mkali, ukali mwingine, ukali. Sasa ukiona kumekuwa ukali, calm down, anza kutubu. Kama wewe ni baba ama mama wa boma hiyo, anza kutubu, useme there is a hidden sin. Ukiona mtu amekuwa mkali kuliko ile, ako guilty, ako condemned na ako possessed by sin. So amekuwa angry na bitter, amenyang'anywa comfort, because comfort inatupeaga self control. Ama waweza ona mabaya na uweze kuimanage, ama waweza pata ubaya na uweze kuidrive. Ama nani naongelesha? Are we in the church? Nawarudisha kwa, are we following Jesus? Ninawarudisha kwa barabara. Nani anaona? Nani anaona barabara?
Mkitoka leo kila mtu atarudi kwa barabara ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Na kila moja leo tukimaliza hii masomo hii wiki yote, hata kwako kwa nyumba hautakuwa utapimia. Utaangalia comfortability. Keep quiet. Ambia Mungu. Adamu na Eva walitenda. Adamu na Eva walitenda tunda lile.
Dhambi ya tunda lilo Mungu alikula.
Walipokula tunda na walikuwa wawili kwa shamba, walikosa comfortability. Two, happiness and peace. John 14:27. Tukiangalia comfort, utaangalia comfort, utaangalia in the book of Luka 10:38 to 42. Nani atarudi kwa barabara? Sema Bwana Yesu, nimejipata siko katika barabara. Ninaona kwako na ninaona wewe, lakini siko kwa barabara. Nirudishe kwa barabara. Amen.
Amen. Kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 40. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Sikilizeni, anahangaika. How many pastors, how many servants of God wanahangaika kwa utumishi mwingi? Kupikia watu kachai hapa, kupitia kufanya nini? Watu watasema kupanga mambo ya matanga, kupanga mambo ya harusi, kupanga mambo ya kufagia huko, lakini hawako na Yesu. Ambia jirani yako, utumishi mwingi
Utumishi mwingi,
lakini hufuati Yesu.
lakini hufuati Yesu.
Amen. Unajua nyinyi mnatumika utumishi mwingi, mna shida hapa, hatuongeagi kanisani, hatutaki tu hata pasta mnajua ataingia saa ngapi, amelala saa ngapi, amefua saa ngapi. Utumishi mwingi si kuona Yesu. Look at me. Hata mimi nikiingia hapa nakaga masaa mingi kwa madhabahu na ulizaga hii utumishi mwingi niko na Yesu. Tusome hapo. Naye Martha alikuwa na utumishi mwingi. Come on.
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni ni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie.
God bless you. Watu wale hawatumiki ndio wasaidie. Wanatakaga wajionyeshane. Are you following Jesus?
41. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa.
God bless you. Tumika, lakini usitumike utumishi wa kuhangaika. Utumie fungu la kumcha Mungu. Watu wenu, bari zenu, kwako, jamii, wakuhangaishe, fuata Jesus. You have comfort, you have what we call comfortability. Two, happiness. It will give us happiness and peace. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyo. Mtu aliyo na happiness anachongorwa, ananyamaza, hakasiriki, hakasiriki. Three, utapata kinaitagwa assurance. Assurance. That is John 3:16. For J, assurance. For God loved the Father. Assurance, unajua umependwa. Ama for jinsi Bwana alitoa ulimwenguni akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminiaye apate uzima. That is an assurance. Nikimwamini na vile ananipenda, I will have eternity. Four, inasemagwa hope of eternity. Alafu hiyo inatupatia when you follow Jesus, we will have the hope of eternity. Hope of eternity, we are not guessing tukikufa tutapotea. Tunakuwa na imani ya eternal life. Hiyo ndio inapatana. Are you together? When you love, when you follow Jesus, you will know I have eternity. Babariki kila watu. Unasema tukikiri na tutubu. Ilikuwa hii ni siku ya ibada kubwa. Hii ni siku ya ibada. Na uliniahidi nikifanya ibada kwa wiki 3 utaleta watu uregesho. This is a day, Lord.
Nimeleta watu wako kwa uregesho. Warudishe njia zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana umbariki na akawapee moyo. In Jesus name.